Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Na mmeambiwa nizungumzie mambo ya ndoa. Kuna kitu dunia hii kilichokuwa na raha kama ndoa? Semeni Sheikh wangu. Kuna kitu chenye raha kushinda ndoa? Ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah. Na mmejifunga funga jini niwape mambo, nyinyi mwaharibu mambo bwana. Nyinyi nani? Mmekuwa kama Wazaramu bwana, watani zangu. Na Wasukuma ndio hawa. Lakini mtani wangu Msukuma huyu ana nani? Anatunza muda huu. Haya. Mimi ninachotaka kuzungumza kutokana na muda, nakata karatasi nusu kwa nusu hapo. Haya yote huko nayaacha. Ninachotaka kusema kuambia wanangu nyinyi wanachuo, kuna kitu nakisikia sikia, nikikosea Kiingereza mtarekebisha. Girlfriend na boy lipo halipo hili? Semeni lipo halipo? Girlfriend na boyfriend tena limepambwa, lakini hakuna lolote hapa. Yule mshairi kwa wapi? Ameondoka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hakuna cha girlfriend wala boyfriend, ni zinaa tu. Wanangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu tuna matamanio. Sisi sio kama malaika. Malaika hawana matamanio, si wake si waume, hawali wala hawanywi. Sisi na majini tuna matamanio. Aljins amrun tabi'iyun, ni jambo la kimaumbile, hakuna hila kulikwepa jambo hili. Si mume si mke, wana mshakuwa nyinyi. Nyinyi mkiangalia huku mnaona, mnasemaje? Nini ile? Handsome. Mkiangalia huku mnaona handsome, na huko mkiangalia mna nini? Beautiful. Kila mmoja anamvuta mwenziwe. Ni jambo la kimaumbile. Mtoto wa kike akishafikia ile murahaka, muda tu ule wa miaka 9, 10, 10, anza kama alikuwa akao ovyo ovyo, anza kujipaka perfume na nini ili apendwe na hawa. Na hii mitoto wa kiume nayo ikifikia miaka hiyo tayari naye ajaweka sop sop ili apendwe na hawa. Inna hajata ar-rajuli lilmar'a wa hajata al-mar'a lirrajul ka hajati al-insani ila ta'amin wa sharabin wa hawa'in sawa'an bisawa. Mwanamume anavyomhitajia mwanamke, mwanamke anavyomhitajia mwanamume ni kama mwanadamu anavyohitajia msosi, anavyohitajia maji, anavyohitajia hewa ya oxygen, sawa sawa tu. Hii ni maumbile. Sasa nyinyi mshakuwa, mmeambiwa nizungumzie mambo ya ndoa, nagusa kidogo tu, mmeacha mambo mengi sana. Ukishazukwa, maana wa kiume wazukwa na wa kike wazukwa, aina al-mafar, pa kukimbilia ni wapi? Anaitwaje kwa Kiingereza? Mumuitaje huyo? MC Mshaoa. Ukizukwa wakimbilia wapi? Mimi naanza kwako. Akimbilia wapi? Kwenye maiki? Ukizukwa MC wakimbilia wapi? Mimi ni mtu wa Tanga. Tanga kuna msemo wasema, apigwaye ugani akimbilia nyumbani, na apigwaye nyumbani akimbilia ugani. Maana yake mtu akipigwa nyumbani na wazazi wake atoka akimbia nje, na apigwaye nje huko akimbilia kwao nyumbani. MC wakimbilia wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alitoka siku moja nyumbani akaenda huko barabarani. Wakati huo watu, wakati wa Mtume watu wanajistiri kweli kweli. Hivi sasa wana wavaa socks. Wana hivi sasa hawa wana hawa balaa wavaa, lakini sio hawa humu ndani, hawa wako nje. Wavaa nguo kizaazaa. Sasa Mtume wakati huo alitoka akauona, kama anavyosema Sheikh wangu Kipozeo, akauona mzigo. Mtume alikutana na mzigo huko nje, haraka akapiga kona akarudi kwake nyumbani. Akimbilia wapi? Kufika akamkuta Bi Zainab bwana, atengeza tengeza nani, lakini yuko tayari, maana mwanamke ambaye wakati wote awe tayari. Mtume amwambia Zainab, njoo, nataka mma. Nazungumza kwa lugha ambayo mtanielewa nyinyi, sio lugha ya Kiarabu Arabu kule. Nazungumza na lugha ambayo nyinyi mnanielewa vizuri, na ndivyo Mungu alivyotuelekeza tufikishe ujumbe kwa lugha yetu, au sivyo mheshimiwa? Akapewa mma Mtume, ametulia, akatoka kwenye shughuli zake. MC ukizukwa uko nje wakimbilia wapi? Hii ngoma leo imeanguka kwako, kwa sababu umeniambia ni haraka haraka na mimi nakupiga hapa. Kwa hiyo na wanawakike nao Mtume kazungumzia wanaume kwanza, hata hawa nao si wana matamanio, nao wakizukwa wakimbilia wapi? Sehemu kwao, nifunguke nisifunguke? Nifunguke? Nivunje kikombe nisivunje? Niseme nisiseme? Imamu niseme, shekhe wangu niseme? Hawa vijana hawa, maana sisi watokea huko huko, wakizukwa hawa wana balaa, ni balaa, maana vile vitu vile vikija akili na kwa sababu gani? Hata watu wakiwa kwenye ndoa, hata watu wakiwa kwenye ndoa, shekhe, ngoja nikuelekee wewe, hata watu wakiwa kwenye ndoa, mtu ukimwona avua nguo kule nje utamwita nani? Mwehu. Je, hao waliokuwa kwenye ndoa hawavui wenyewe nguo wakawa weupe hivi? Mtu mwenye akili timamu wewe utavua nguo tu wewe, na usipovua nguo utaonekana sasa kule ndani wewe ndio mwehu. Sasa vua babu hizo nguo nawe. Vijana hawa wakizukwa wanaweka foleni vyooni, kunakuwa na foleni yani isiyokuwa na mpango. Mheshimiwa kweli kweli, mheshimiwa pia ni kijana umepita huko, weza kusema maji yamekatika, kumbe ni foleni, mtu kashazukwa huko, yuko huko, hana pa kukimbilia, anakimbilia kwenye masturbation. Ndio. Je, dini ndio imekuruhusu hivyo? Watu wanakimbilia kwenye mambo zinaa, wanakimbilia kwenye zinaa, wakati imezungumzwa zinaa hapa. Watu wengine inafikia mpaka watu wanakimbia kwenye kuliwati. Wengine, watoto wangu mtanisame, nazungumza maneno magumu. Huu ni ulimwengu wa uwazi na ukweli, as-saraha raha, tusifiche fiche, watoto wanaharibika, lazima tuseme wazi. Wengine mpaka wanakwenda kusagana, hajaolewa, angekuwa na mume angekwenda kusagana huyo, singemwambia mume wake njoo babu nitaka mma, mambo yamekwisha, lakini hana pa kwenda, atanga tanga, hakuna mwanaume, ndio watu wanaingia kwenye kusagana au wanakimbilia kwenye zina. Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Zina ni uchafu, uchafu unakwenda kuchezea uchafu, msomi mzima anakwenda kuchezea uchafu. Zina ni alladhatu masmuma, ladhatu muzayyafa. Zina ni utamu wenye sumu. Mtu unapokwenda kuzini pale, watu wote wanajua kuna ladha. Maana katika mambo faida za ndoa mojawapo ni kule kupata ladha. Pana ladha pale, lakini hadhihi ladha alladhatu almasmuma, ni ladha yenye sumu. Lakini kwenye ndoa, ikiwa kwenye ndoa ni ladha zaidi ya ladha. Labda nikisema ladha sieleweki, ni utamu zaidi ya utamu. Lakini ukiwa pengine ni utamu wenye sumu. Sasa mtu umepewa pilau au biriani unakula, lakini wajua ina sumu.
Utakula tu mwanangu hii biriani, lakini tumeitia sumu, unalazimishwa wewe. Je, utamu wa biriani upo tena pale? Maana unajua nikimaliza tu biriani nimekwisha, nimekufa. Sehemu gani niambie? Wala biriani, lakini ukimaliza hapo sumu inafanya kazi. Ndio mambo ya zina. Thank you very much. Si nini? Hani nini? Sumu. Maana kuna maneno mengi yanayosema kwenye jambo lile. Hakuna mwana mdogo hapa, watoto watu wazima, watu wengia kwenye mitandao. Wewe baba Kilowasha huwawezi. Na hasa nyinyi wasomi mnaelewa kila kitu. Msijifanye muone aibu. Hii sio aibu, ni khajal, na khajal haitakiwi. Aibu ni kuna nini? Ni kuona jambo ambalo halitaki Allah ukaliacha, ile ndio aibu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Azawaj, ni ndoa. Sio kwa sababu mimi nasoma siowi. Naenda kwa kama dakika zangu 5 nitamaliza sasa hivi. Watu waoane, fankihu ma taba lakum minan nisa. Tena angalia Mwenyezi Mungu alivyozungumza, oweni wale mnaowapenda katika wanawake, mwambiwa nyinyi waume na nyinyi pia kiundani kwamba oleweni na wale mnaowapenda. Mungu ameumba. Allah hakuweka kitu kimoja ikawa ni arotini lilo kwa lilo hogo kinachosha, lakini Allah ameumba huko kuna watoto namba 8, kuna watoto maturbo, kuna watoto twiga, kuna yani Mungu ameumba wote. Chagua, fankihu ma taba lakum minan nisa. Na Mtume naye anasemaje? Ya ma'shara shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj wa in lam yastati fa alayhi bisiyam fa inna lahu wijha. Au wafungaji wapo, Sheikh Imamu wangu, kuna wafungaji hapa, kufunga ambako kutawazuia wasikutane nao eh? Jamani wanangu, mmeniambia nizungumze mambo ya ndoa, lakini nyinyi mmekosea wenyewe, muda ni mdogo. Kwa hiyo ukipata fursa zungumza na baba na mama. Mzee hapa bwana, hali ni ngumu, nitamwasi Allah, nipe mke. Mama, maji yako shingoni. Mimi washanifuata watoto wa kike wamemaliza form 6 tu. Mfuate baba akamwambie, nimejikaza kuanzia form nani sekondari huko mpaka nimemaliza, sasa maji yako shingoni, nashindwa kumwambia baba. Mtoto wa kike ananifuata, mwambie baba, mimi najua hali hii ikikufika mtu ilivyo. Mimi natia timu kwa mzee. Mzee yuko chuo tayari, mpaka amesema hivi huyu tayari maji yako shingoni, muozeshe. Na wala kusoma siyo sababu ya kumfanya mtu asifanye, asioe wala asiolewe, ni uongo. Sasa huowi wala huolewi, lakini wazini, ndio umefanya nini? Umefanya nini? Wangapi bwana wamesoma vijana, wameoa, wameolewa na wamefanya vizuri zaidi kuliko hao ambao wamekaa hivi hivi, tena ndio hawana stara kabisa, ndio wanafanya madudu. Lakini labda niwaulize swali wanangu, kuolewa au kuoa na kusoma, kipi muhimu zaidi? Ndio nataka niachie hapa yani. Mheshimiwa, usiachukue serikali bwana, ukanitia ndani bwana. Tuongea kidini, yaache hapa hapo, usiafikishe. Wewe umekuja hapa, yaache hapa hapo. Kuhusu kuoa, kuolewa au ndoa na kusoma, kipi muhimu zaidi? Niambieni nipate kukaa. Na ukiniambia ulete na hoja. Muhimu zaidi ni kipi? Waheshimiwa huko. Hebu rudia tena, sijasikia. Umuhimu wake uko wapi? Treni kwa naanza kwa kina mama kwa maana wako upande wa kulia, sisi ni ashabul maimana. Mwanamke, sikize maneno yangu, ni kama vile ua, ndivyo sivyo jamani? La chanua na kusinyaa. Likichanua Mtu analipenda anaenda kulichuma, likisinyaa nani atalichuma? Nani atalichuma? Kwenye mawaridi unakwenda kununua mawaridi, wewe utachukua lilosinyaa au lilochanua? Ndivyo ulivyo wewe. Kwa hiyo treni ya kuolewa ikikupita hutoipata tena, lakini fursa za kusoma ni nyingi mno. Mimi Baba Kilwasha akitaka kusoma nasoma. Watu wako makazini, shekhe, wanasoma sehemu wao hawapo, lakini mimi jamani, mimi mambo yangu ni haya ya ndoa. Simu ninazopigiwa na kina mama, wana kazi zao, wana majumba yao, wana magari yao, wana uwezo wao. Baba Kilwasha, nataka mume, kila kitu ninacho, aje kila kitu nitampa, lakini nataka mume tu. Saudia huko kuna watu walisema mimi nasoma simalizi mpaka nipate koti la udaktari, miaka kila akitaka kuolewa mimi nasoma, mimi nasoma. Inafikia wakati watu hawataki kuanzia miaka 30 usoni, watu wataka wana wadogo babu. Na Mtume mwenyewe akatuambia hala bikra tudaibuha wa tudaib, oa mwana mdogo babu. Hey, wewe jizee la nini? Njoo na makoti yako daktari nini mzee? Nachukua mwana mdogo babu ambaye hajaguswa, wabofya mwenyewe, unachukua mtu mzima. Wanangu, angalieni alama za nyakati, kwa sababu kuolewa sio kikwazo, sio tatizo kakufanya usisome ukakataa watu waja, utakuja. Kuna msemo usimao, ukiitwa itika babu, utakuja itika wala hujaitwa. Ndivyo sivyo MC? Waswahili wazuri, ukipewa chukua, usingoje jua kutua. Utakuja kumbuka shekhe wangu, utakuja kumbuka shuka kumekucha, ushangatwa na mbu. Wakati ndio huo, ngoja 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 na nyinyi huku. Mwana umempenda, zungumza naye, omba dua upewe mwana. Ngoja ngoja umiza matumbo. Ataswif jundun min junudi iblis. Ngoja ngoja ni askari katika askari wa Ibilisi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, muda kungoja, muda, mambo ya muda haya, ngoja kwanza. Maana ukijiangalia kwenye kioo uko kweli mzuri, beautiful, ukijiangalia mashallah, ukijiangalia na watu wanakuja unawakataa tu, mimi bado tu, mimi bado, mpaka hiyo elimu yako inakuwa ni balaa kwako. Kama kwenu labda kuna pesa, pesa inakuwa ni kiama kwako, hakuna akutakaye. Someni vitabu. Yuko binti mmoja wa kizungu huko, baba yake alikuwa tajiri mkubwa sana, ikawa watu wanamfuata yeye, wamfuata utajiri, lakini hawamfuati yeye kwa mahaba. Maana mtu akikufuata wewe kwa kutaka pesa zako, upendo hutopata kwake. Mtu ni yule anayekupenda kweli kweli, anayekwambia hivi uhibbuka fillah, sio anakwambia I love you. I love you ni muongo, hakupendi. Girlfriend na boyfriend, yani kwamba I love you, akutaka ufanyeje? Uende naye ukampe unyumba, akupeleka wapi yule? Akupeleka wapi? Akupeleka motoni. Anayekupenda kwenda kupeleka motoni? Maana kwambia I love you, I need you, I miss you, I like you, hama mtoto wewe anakupeleka motoni. I love you, anatia timu kwenu nyumbani, anakuja kwa heshima zote, anakuchukua. Alaisa kadhalik? Bala. Kwa hiyo wanangu, weka maamuzi yako mapema. Muda ndio huu, wakati ndio huu. Nasikitika sina muda mrefu kutokana na muda ulivyo, watu wana mambo mengi, vijana mmechelewa, uhondo mmeokosa nyinyi wenyewe. Kwa hiyo cha msingi huko mnakokwenda, Mwenyezi Mungu awafungulie, mfanye kazi za watu vizuri, lakini kuolewa ni kitu muhimu sana na kuoa ni kitu muhimu sana. Utakuja tamaki, unajiuliza swali, mbona mimi mpaka sasa sijaolewa? Una miaka 40. Hakutaki nani? Sasa kwa sababu kuna kitu cha kimaumbile, unaenda kuzini, zina inakupeleka motoni. Ulifuatwa ukasema mimi nasoma kwanza, mimi nasoma. Mtu mzuri kakamilisha vitu vyote, anakufuata. Baadaye unachukua bora mume, sio mume bora. Baadaye unachukua bora mke, sio mke bora. Hawa nao pia waangalia nao.
Wewe utakwenda ushazeeka kujiba mwana mdogo mzima ndio kamtafutie matatizo, mara muda umekwisha, nguvu za kiume huna, mwana hangaika, ya kwa tabu tena kwa uzee, mwana bado gari bado mbichi, hata hang, wewe umekwisha. Nyanyweni mikono tuombee dua nikae mimi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya alim ya alim ya alim, Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana, rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma ya muallima Ibrahim allim auladana wa ya mufahima Sulaiman fahim auladana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mwisho kabisa, kwa wale wanaotaka kuoa na wanaotaka kuolewa wakati wowote ule, zawadi mahususi kwa bibi harusi. Kitabu hiki nauza 1000 tu. Ukikitaka andika namba.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abuu Jdawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.